Yanayotokea kila siku, teknolojia nayo inakuwa kwa kasi yake. Yote haya ndani ya Collabo Plus.
Nao ni timu ya Collabo Plus ese. Leo kwenye Collabo Plus tumekaa kidogo tufahamu kwanza masuala ya usafi, au sio? Kuanzia we mwenyewe, mwili wako na kila kitu. Sasa sikiliza, ni vipi?
Safi, tuko poa.
Mnajisikiaje? Sawa sawa, tuwafahamishe Watanzania unaitwa nani?
Naitwa Noela Munishi kutoka Noela Munishi kutoka Bingwa Laboratories ambao ni watengenezaji wa sabuni za usafi za Emina.
Nora Rola. Ah, Noela. Oh yeah, well. Yeah. Emina.
Mhm.
Oh yeah. Madam pale.
Naitwa Salma Ali, natoka Bingwa Laboratories ambao ndo wenye brand ya Emina, ni wazalishaji wa sabuni mbalimbali.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tuanzie kwanza sabuni. Kazi kubwa ya sabuni ni nini?
Kazi ya sabuni ni kusafisha ama tunasema kutakatisha, lakini pia kuua vijidudu.
Okay.
Ingawa sio sabuni zote zinaua vijidudu.
Yeah.
Lakini kazi kubwa ni kusafisha ama kutakatisha na vile vile kuua vijidudu katika eneo ambalo unasafisha, kama ni nguo, kama ni sakafu, tiles, choo, hiyo ndo kazi kubwa ya sabuni.
Okay.
Mm.
Emina ni sabuni aina gani? Tuitafsiri.
Emina ni sabuni mbalimbali za usafi, sio moja, tunazo brand zaidi ya 11.
Okay.
Kwa hiyo
Zote zinaitwa Emina au zote zinatoka kwenye hiyo?
kila moja ina tunasema labda Emina all purpose. Hii inasafisha kila kitu. Tunasema labda Emina Pure Pine. Hii ni specific kwa majiko na mabomba, yani kila eneo linakuwa lina sabuni yake. Kwa hiyo huwezi kusema hand wash alafu ukaenda ukaiogea mwili.
Okay.
Kwa hiyo hii bwana ni Emina hand wash na nawa mikono, lakini Emina shower gel ama head to toe ni sabuni ya kuogea.
Now yeah.
Lakini pia kuna window cleaning. Kwa hiyo window cleaning tunasafisha madirisha ehe.
Yeah, madirisha. Oh yeah.
Kwa hiyo ni sabuni bidhaa mbalimbali zipo nyingi, zipo kama nilivyokuambia zaidi ya 11.
Oh yeah.
Kwa hiyo na kila moja ina kazi yake kwa ajili ya usafi wa sehemu yake husika.
Ipo ipi haraka haraka tunaweza tukaiona hapa au tumezificha? Yeah. Anyway, sio swala. Utofauti ni upi kati ya sabuni ambazo tumezizungumzia hapa Emina?
Tofauti ya sabuni moja na nyingine.
Yeah, tofauti ya sabuni hizo ambazo sisi tuko nazo ambazo zinaitwa Emina na sabuni zingine ambazo tuko nazo.
Ndio. Sabuni zetu sisi zinaua vijidudu, zinatengenezwa na Bingwa Laboratories, ni lab kabisa. Kwa hiyo zinakuwa zinapimwa na zinawekwa dawa ambazo popote utakapotumia unahakikisha tunaua na wale bakteria ambao wanaweza wakakuletea wewe infection ama maradhi. Kwa hiyo kwamba unapoenda kusafisha choo sio tu unakisafisha, pia unajilinda na maradhi ambayo ama vijidudu ambavyo vinaweza kukuletea maradhi unapokuwa unaingia kutumia kile choo. Kwa vivyo hivyo hata kwa ajili ya window cleaning, window cleaner nayo inawekwa dawa ambayo inaua vijidudu ambao unaweza ukatumia kusafishia vioo na madirisha, lakini pia unaweza kutumia kusafishia mabo yako, na ina harufu fulani ambayo si rafiki kwa inzi. Kwa hiyo pale unapo spray na kufuta, manake wanakimbia kabisa, hawezi kukaa karibu. Kwa hiyo bidhaa zetu ni kwamba zinaua vijidudu. Kwa hiyo ni tunasema antibacterial, antiseptic. Kwa hiyo tofauti na bidhaa nyingine ambayo tu unaikuta mahali imetengenezwa tu ukanunua bila kujua hii inanisaidia pia upande wa pili.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah. Unaweza ukatambuaje kama sabuni ni nzuri na inanifaa katika matumizi yangu kupitia sabuni ambazo tuko nazo? Anyway, inamaanisha kwamba sabuni ya Emina nyie mnaelewa mazuri yake, si ndio?
Yeah. Ndio.
Tunaweza tukatambuaje kwa sisi watu wa kawaida kwamba sabuni ni nzuri na inanifaa?
Sisi huwa tunafanya elimu. Yaani tunafanya elimu kumuonyesha Mtanzania namna ambavyo sabuni hii inafanya kazi. Yaani asisikie tu au akaikuta tu kwenye shelf supermarket akainunua. Huwa tunafanya elimu kuelimisha na kuonyesha namna ambavyo bidhaa hii inafanya kazi. Sio tu unasoma kwenye lebo unaona kabisa ni tofauti na hii na hii. Kwa sababu ukienda supermarket unakuta zimepangwa sabuni mbalimbali. Lakini kitu gani kitakuvutia? Utavutiwa kwa sababu ya lebo, namna ambavyo inafanya kazi imeandikwa nyuma, lakini pia matangazo tunayotumia na elimu ambayo tunatumia kufikia Watanzania ili waweze kuona kazi yake na namna ambavyo inafanya kazi. Hiyo ndio inatofautisha na sabuni nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa in real sense hii kumbe kweli inatoa michirizi.
Hii kumbe kweli bomba linang'aa, chumvi chumvi inatoka, sabuni inatoka, linabaki kwenye mng'ao wake. Kwa hiyo tunaonyesha na tunajitahidi kwenda kwenye media na maonyesho mbalimbali kuonyesha utofauti na sabuni ambayo inatangaza tu lakini haifanyi kile kitu.
Oh yeah. Well.
Yeah.
Na nimewahi kusikia kwamba sabuni inachubua mikono au ukioga ukimaliza unawashwa. Hii inatokana na nini?
Nadhani ni chemical fulani ambazo zinakuwa kwenye zile sabuni, kwa hiyo zinakuwa sio rafiki kwa ngozi. Kwa sababu nadhani katika utengenezaji wana concentrate tu kuangalia kwenye kutakatisha nguo, kung'arisha nguo, kudekia, lakini bila kuangalia kwamba hii italeta madhara, hii chemical tuliyoweka huku italeta madhara kwa mtumiaji. Na sisi sabuni zetu za kuogea, kunawia, kufulia, kudekia zote ni rafiki. Yaani hazina shida kwenye ngozi. Lakini kuna sabuni ambayo ni kwa ajili ya uchafu sugu ama michirizi. Hiyo ndo sabuni ambayo hata katika tukitoa elimu tunaonyesha kabisa sabuni hii inasafishwa kwa gloves. Hiyo ni ili kuepusha wewe madhara kulingana na contact yake iliyowekwa pale na kazi ambayo inafanya. Kwa hiyo iko hivyo.
Oh yeah. Tuna muda gani toka tuanze kutengeneza hizi product tofauti tofauti zaidi ya 10, sio? Yeah, zaidi ya 10.
Ndio zaidi ya 10. Yeah.
Tumewekeza muda gani?
Tuna zaidi ya miaka 2 kwenye soko na tunashukuru linaenda vizuri na wanaelewa Watanzania na wanazitumia na wanaagiza.
Oh yeah. Very well. Wewe ni kama nani?
Mimi ni sales representative.
Okay, yeah, na Salma.
Same sales representative.
Oh yeah, also. Haina shida ise. Kila kitu kiko safe na Hanswell, yeah. Takam kwa ajili ya risala pili, before ya risala pili pia wako wa Tanzania ambao wako kwenye mikoa tofauti, si ndio?
Ndio.
Wanaamini kwamba hakunaga sabuni tofauti, yani sabuni ambayo ipo Emina na sabuni nyingine ambayo anaamini yeye iko vile.
Yeah.
Utofauti mkubwa wa sabuni nini? Kipi ambacho kinatofautisha sabuni kwamba hii isiwe kama hii, isiwe kama hii?
Ni kazi yani ambayo inaenda kufanyia. Kwa hiyo kwamba hii imetengenezwa maarufu kwa ajili ya tiles. Kwa hiyo kama imewekwa kwa ajili ya kutoa uchafu sugu, maanake itatofautisha na ile ambayo ni ya kufulia, kwa sababu inatengenezwa kwa ajili pia ya ulaini ama uwepesi wa nguo. Kwa hiyo nguvu yake haiwezi kuwa sawa na ile ambayo inaenda kutumika kwenye vifaa kama vifaa. Na vile vile ya kuoga huwezi kuifanya sawa na kuosha vyombo, kwa sababu vyombo inatengenezwa kwa yani kuweza kutoa wanasema grease ama mafuta ama ule uchafu ambao unakuwa kwenye vyombo which hauko kwenye mwili. Kwa hiyo contact ambazo zitawekwa ili kutoa grease na mafuta makali kwenye vyombo na harufu kali sio ile ambayo itawekwa kwa ajili ya kusafishia mwili.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo inakuwa tofauti ya sabuni moja na nyingine.
Oh yeah.
Vile vile ya kioo haiwezi kuwa sabuni hizi ambazo labda kusafishia vyombo ama tiles. Kioo ni chepesi, kinahitaji care. Kwa hiyo inakuwa na sabuni yake yenyewe ni nyepesi nyepesi, yani maji maji sana sana, kwa ajili specific kwa ajili ya kioo.
Amen. Tutakam kwa ajili ya risala pili, iseli sala kwanza nalifunga rasmi leo kwenye Kiss Club XFM Radio Stick Alone. I said tuko live mpaka saa 7 kamili za mchana. Don't get it twisted.